Alinikumbatia na kunifanya niamini kuwa mimi ni zaidi ya maumivu yangu ya zamani. Tulipanga mengi, aliahidi kunipeleka kwao, tukaanze maisha mapya. Alisema, sitaki tena uteseke Amina, nataka uwe huru, salama na mwenye furaha. Nami nitahakikisha hayo yote. Lakini kama ilivyo kawaida ya dunia hii, mambo hayakwenda kama tulivyotarajia. Wiki 2 kabla ya safari ya kwenda kwao, simu yake ikawa kimya, hakujibu meseji, hakuonekana mtandaoni, nilimpigia hakupokea. Nilishindwa kulala, nilikosa hamu ya kula. Kila sauti niliyoisikia nilidhani ni yake. Mpaka siku moja nikaambiwa ukweli ambao hadi leo siwezi kusahau. Nilikaa kitandani siku hiyo kwa saa kadhaa nikiwa nimeshikilia simu yangu mkononi. Ukimya wa Baraka ulikuwa kama sumu inayonimaliza polepole, inayonidhoofisha na kuniua taratibu. Niliamua kumtafuta kwa njia yoyote. Nilimtafuta kupitia marafiki wa karibu tuliowahi kutambulishana. Wengine walishangaa, wengine walikaa kimya, lakini mmoja jina lake Nance alinitumia ujumbe mfupi uliotetemesha moyo wangu. Akaniambia, samahani Amina, hujui Baraka alifunga ndoa wiki iliyopita. Nilitetemeka, dunia ilisimama. Nilihisi tumbo likifunga, mapigo ya moyo yakibadilika. Nilijilazimisha kupiga tena, lakini hakupokea. Badala yake nililetewa picha Baraka akiwa amesimama na mwanamke mwingine, wakivalia mavazi meupe ya harusi, wakitabasamu mbele ya genge la watu waliowapigia makofi. Nilishindwa kulia, nilishindwa kuzungumza. Nilihisi kama akili yangu inataka kuondoka mwilini. Yule aliyeniambia niko salama mikononi mwake alinitupa. Yule aliyesema ananiona zaidi ya kila mtu alinificha. Yule aliyesema atanipenda milele alipenda mwingine mbele ya macho ya watu.